Hujambo na karibu katika channel yangu Rukia Tsuma. Hii ni channel inayoangazia dondoo mbalimbali kuhusu masuala ya kijamii, maendeleo na hata kimapenzi au mahusiano. Naam, ikiwa wewe ni mgeni katika hii channel, karibu sana na nakusihi uweze kusubscribe, kucomment, kulike na hata kushare. Pia usisahau kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Na kama tayari wewe usha subscribe, asante sana kwa kuchagua channel hii. Leo nazungumzia maana ya kimya, ama unapoona mtu amekimya ama amenyamaza, basi huwa kuna mambo mengi sana anayomaanisha. Kwanza, ukiona mtu amenyamaza, hataki kuongea na mtu mwingine ama amekimya sana, ukae ukijua kwamba mtu yule amechoka kupigana na anaona hana nguvu tena za kuendelea kupigana. Pili, kimya kinamaanisha kuwa umechoka kueleza hisia zako kwa mtu na huna nguvu tena za kuendelea kueleza. Kimya pia kinamaanisha kwamba umekubali mabadiliko katika maisha yako na huna haja ya kuendelea kulalamika. Vile vile, kimya kinamaanisha kuwa uko katika hali ya uponyaji na unajaribu kusahau kila kitu ulichotaka kutoka kwa mtu mwingine. Na hatimaye kimya kinamaanisha kwamba unajaribu kuendelea na maisha ili kuitunza hadhi yako. Bado nakusihi mwenzangu, kama we ni mgeni katika hii channel, subscribe, comment, like na hata uweze kushare. Pia uweze kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya.